Endelea kunywa usikilizie laza. Tuache tuongee masuala ya kazi.
英雄，你要跟我说什么？
我是想
Haya, unasemaje sasa?
整理出一些完整的资料。
我们这边什么水果都有。
Mtone sumbufu tu. Hii nini? Eh? Hii nini? Anaanza kuuliza maswali mengine.
是
Inaitwa teach me.
今天刚采集回来的重要证物。哦，对了，
Haya ambaye ni ya muhimu sana tumeipata leo ndio tumeleta hapa kwa ajili ya uchunguzi. Anamuuliza mfanyakazi mwingine. Maswala ya kijinga jinga acha tu. Haya. Endelea kulamba juisi yake taratibu.
还有完整的资料，
Okay, tuendelee. Jamaa anauliza tena hii nini huku? Yaani wakiongea mawili kashavuruga. Na wewe unasoma nini? Eh? Ha, safi, hamna shida. Sasa anashikwa na hasira.
可以研发出一种检验 Dreamer 的方法。
Hapo tunataka tufanye mpango kabla hii dream haijaanza kusambaa. Tu tumesha ua hicho kitengo kinachotengeneza dreamer. Ni new mpya, madawa kulevya mapya. Sasa jamaa akakuta fuvu akawa anasemesha halo. Binti asema nipe masaa 12 nitashughulika. Oh, mimi naitwa Mr. Chenzentine. Na wewe fuvu unaitwa nani? Basi nikuite Jackie. Hello Jackie. Umepauka Jackie. Jamani ongeongea fala. Watu wanachukia. Okay. Okay Jackie. Hello hello.
你有完没完啊？
Wewe mpuuzi nini? Hivi una akili wewe? Tuache. Jamani anafanya mambo ya kitotototo. Haya. Sasa akasahau akachukua ile kemikali badala ya juisi zinafanana. Kanywa kemikali.
不好意思，我不应该把兔子的尿液放在。
Oh, jamani amekosea badala kunywa juisi amekunywa zinafanana rangi akapiga kemikali. Achana naye, usimuone hata huruma fala, acha afe. Pumbavu. Silife. Basi jamaa akatoka pale ameambiwa kwamba baada ya masaa 12 binti atampa majibu. Wewe mpuzi nini wewe? Ngoja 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 kwanza bro.
你跟女朋友道过歉啊？她不是我
Shaomba msamaha kwa yule binti, kwa girlfriend wako. Nani girlfriend wangu? Sio girlfriend uko ndani? Sio kwako?
关系的话，
Au unataka kuniambia sio demu wako huyo nini? Shako nishaomba msamaha kwa usije ukanifofokea mbele za watu.
等一下，你们两个已经说了嘛。
Wewe una shida gani? Nishakwambia sio girlfriend wangu huyo.
真的吗？
Sasa ni nani wako? Una uhakika sio girlfriend wako? Angalia sije nikapita naye. Sije ukanielewa vibaya baadaye. Sawa?
我也好想知道。
Unanikera. Tenza time.
我警告你，我可以。
Na kuonya tena. Wiki hii moja tutatembea mimi na wewe. Baada hapa lazima uhamishwe hapa. Siwezi fanya kazi na fala kama wewe. Sawa? Wiki moja siku 7. Mwisho hatutafanya kazi pamoja mimi na wewe. Nakwambia pumbavu wewe, siwezi fanya kazi na fala mimi. Kamulia machungwa usoni. Una kitu wewe. Wewe ni mbululu mbulula. Kone shule. Jamaa yuko kama fala fulani hivi. Boya boya kweli. Amekaa tu kitozitozi nini, suti white, yeye mzee wa madem sana. Ambia hamna shida. Ndipo tutafia kwenye kazi serikali wewe. Sasa Yinzang Zintine aliona kama vile Yinsang hawataelewana. Ilibidi amfuate chief mkuu.
报告，
Hasi bwana, mimi naomba unisamehe.
那你来干嘛？
Umefuata nini hapa sema?
事情想跟局长商量。
Anasema nimekuja tudiskasi kitu kidogo tu pamoja nawe. Kitu fulani tu bwana mkubwa. Huyu partner Yinsang, huyu Yinsang
有危险，我调查过他的档案，
ni mtu hatari sana, alafu sitaweza fanya naye kazi.
但是为了追一个犯人而把车子冲，
Yaani mimi naomba tu ikiwezekana, kama kuna uwezekano nibalishie tu mimi.
所以
Akaambia sikiliza. Mimi nataka unibalishie partner.
啊，应该说他太有
Anasema nataka unibalishie partner. Yaani partner kama vile mimi na hazipandi, hatuelewani.
跟武英雄配对下去的话，那可能
Sasa naomba katika hilo boss, tafadhali. Naomba hilo litazame.
极大极大极大的危险。
Maana mimi naye tunafanya kazi lakini ni mtu tofauti na mimi. Yaani akili zangu na zake haziwezi kaa pamoja zikaelewana. Msaada nataka kutoka kwako, please.
Naomba nisaidie.
立刻帮我把那两个毒贩给找出来。
Anasema sasa sikiliza. Sina jinsi ya kubalisha. Issue drug dealer mtashughulikia nyie. Kuna mawili. Afukuzwe kazi au afanye kazi na Isa, ilibidi akubali. No. Isa anatoka sasa ikabidi mwe kaambia mawili, afukuzwe kazi au afanye kazi na jamaa. Akaona kuliko mfukuzwe kazi, acha niendelee tu kupambana huyu jamaa ambaye ananichukia. Kadandia gari. Sasa unaenda wapi? Usinifuate bana. Sisi mapatna bana, sisi lazima tufuatane. Tuifanye kazi yetu, twende. Basi Yesa anatembea na jamaa lakini anakereka sana. Washa gari kwa hasira, kaondoka naye. Ana hasira naye sana. Apendezwe na huyu mtu. Basi hata hivyo walikuwa wanaingia katika mtaa fulani, mahali alipokubaliana na kutana ule Ani ambaye ni mtu animpaga informer. Ndo alimpa ramani ya kumkamata Mr. Koi, lakini hata hivyo ile mission ikafeli. Sasa bado dili ya kumkamata Koi inaendelea kurudisha fedha zilizochukuliwa pamoja na hayo madawa kulevya yanaitwa Dreamer ili kudhibiti kabisa usambazaji na utengenezaji wa madawa kulevya hayo. Sasa anategemea taarifa hizi atapata kwa Hani peke yake. Alikuja kwa Hani baadaye. Basi alifika kwa mtaalam Ani. Yaani ndo mtaa anayekaa jamaa, maisha yake ni ya kichokora chokora. Haraka kwa maeneo bandarini bandarini kwa ajili ya mabogi mabogi mabovu ya meli na nini, ndio sehemu anakoishi. Lakini pia anakuja kimachale sana kwa sababu huyo kijana ni miongoni mwa wafanyakazi wa Mr. Koi. Koi alikuwa anatoboa siri za Mr. Koi. Yeah, Mr. White naye yuko pale nyuma anafuata. Yaani hapo ndo black and white sahihi. White toes, black ni mgumu. Wako ready, wako makini kweli kweli. Sasa akawa anamuita Ani? Ani? Lakini cha ajabu kimya kilikuwa kimetanda kila kona. Sasa kajamaa kanapua aka kanusanusa. Njoo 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 njoo. Ona kule, ona. Akamwonyesha kitu. Mtupa macho ni nini alichokiona? Asiwezi kuamini Anne ameshauawa. Tukirejea maneno ya mtaalamu Mr. Koi alisema hivi, nitadili na huyo aliyetoboa siri yangu nitamaliza. Mwisho alifanikiwa kumjua na akamuua Mr. Hani. Da, kama vile tegemezi la huyu jamaa likawa limeisha.
别拿走了。
Nikaa ni kupoteza pesa serikali ndio kashapoteza mazima, maana hata informer alikuwa akitoboa siri kashauawa. Anesha kufa. Na si hayo tu, Hani si informer tu peke yake kwake, ila ni mtu ambaye kwa kiasi kikubwa Jamali ameyabeba maisha yake. Kuna jinsi ambavyo wana mahusiano makubwa tu, tutafahamu mbele.
对不起，
Alimwambia jamaa wangu, naomba nisamehe.
我保护他们了。
Nisamehe. Nimeshindwa kukulinda. Yaani nimeshindwa kukufanyia ulinzi, naomba nisamehe. Ilimuuma sana. Alikuwa anatakiwa kumlinda jamaa kafeli. Basi akaingia kwenye ile eneo tafuta tafuta vitu mbalimbali, pection document, huenda anaweza kupata chochote cha kumsaidia. Hala hasira.
Oya oya. Hata Mr. White amsikilizi tena. Mr. Zainten akapiga simu.
吴英雄
SCDC CID natoa ripoti.
发生一起成年男子凶，
Ling Taolingting, kuna tukio limetokea hapa.
并请签Over.
Katoa taarifa kituo cha polisi, maofisa watakuja kufanya kinachotakiwa kufanyika.
我们现在要去哪？
Tunakwenda wapi sasa? Naomba usiongee, kaa kimya bana, niache.
你现在心里不太好。
Nimekwambia niache bana. Ah.
我了解你现在的心情，不过他们是那线人，不是在。
Anasema najua kwa sasa kwenye hali mbaya. Situation yako iko mbaya, lakini hivyo ndio imeshatokea bana. Kumbe na maneno ya kufariji. Anasema kuwa informer tu peke yake ni mmoja kati ya member Silent Genge. Silent Genge. Kuna genge moja linaitwa Silent Genge. Hili ni genge ambalo limekuwa tishio sana hapa mjini, ambalo inasadikika Mr. Koi ndo anatoka huko.
我只是找了安仔去帮我找这次 Dreamer 的源头。
Anasema katika issue ya kufuatilia Dreamer, nilimuomba nikambembeleza. Alinieleza sababu za kufanya kazi na ile genge. Kwa sababu familia yake ilikuwa haijiwezi. Na ana kakake mkubwa ambaye yuko jela, ana mamake ambaye ni mgonjwa yuko hospitali. Kwa hiyo aliniomba kwamba maisha yake yakiwa hai ni vyema kwa ajili ya usalama wa mama yake. Sasa leo kijana amekufa, kakake mkubwa yuko jela, mama yuko hospitali. Ndio maana roho yangu inaniuma. Lakini kumbe siku chache baadaye ilikuwa ni siku kutoka kwa huyo kakake. Na leo ndio ilikuwa siku jamaa anatoka jela. Kakake na marehemu Ani. Alikuwa yuko njiani. Lakini sasa ripoti zinatolewa tayari jamaa ameshaachiliwa leo. Kwa basi jamaa akaona somba atakutana na kakake ampe habari ya kifo cha mdogo wake, tamzika basi. Kwa kuwa kaka ametoka, mama yake leo hospitali atakuwa salama. Ni mama yao. Kwa hiyo mama alikuwa na watoto wawili, mmoja ndio Ani, mwingine alikuwa jela, lakini Ani ashakufa. Huyu sasa ndo kakake na Ani. Wakati alikuwa anatolewa jela kama kawaida, analetwa na gari maalum la serikali mpaka mtaani kwao naachwa piga life. Lakini akiwa njiani elekea nyumbani pale mtaani kwao, ghafla ile gari la magereza likachemsha, likawa linatoa moshi sana. Maona mambo hayo. Basi baada hapo kuna mtu aliingia ambaye sura yake hatuioni, maana amevuta kapero mpaka chini. Alimwambia tu, bwana, kuna shida kidogo kwenye gari, naomba nikueskoti twende katika gari lingine kwa ajili ya usalama. Lakini basi kumbe hakuwa ni askari, badala yake alimnyonga sana kijana huyu. Kakake nani naye aliuawa vile vile. Kodili Mr. Koi alisema tadili naye, kwa kashamua Ani akaamua mwe na kakake. Wa pili ambaye watatu sasa ni mama mzazi ambaye kwa sasa yuko hospitali, mamake na Ani. Sasa mara jamaa Koi akiamua anaua familia nzima. Sasa kashamua kaka, kashamua na Ani. Jamaa na hizo habari sasa hiyo. Lakini wakati anakuja hospitali akamwacha Chenzenteni nje. Chenzenteni akamwona dada mmoja kwa pale hospitali, akaingia kwenye gari. Kuna mama alimuingiza kwenye gari, akawasha gari na kuondoka naye. Lakini jamaa ameingia hospitalini,
你见过安仔的家人过吗？
anakuta yule mama hayupo.
没有。
不好意思，我找这个人。
Sikabidi aende kuuliza huyu mgonjwa yuko wapi?
把他接走了。
Anasema kuna mtu muda si mrefu amekuja akamchukua mama na kuondoka naye.
你儿子因为才刚走啊。
Mrs. Anne amechukuliwa, binti moja mrembo sana ameondoka naye.
停车场看到一台白色的修
Jamaa anasema ni sahihi, hata mimi wakati tunaingia kuna mwanamke nilimuona hapo nje.
那里是一个女孩子。
Nilimuona mwanamke fulani hapo nje. Hey! Kabidi atoke spidi kwenda kutazama. Kumbe ni jambazi yule mwanamke. Sasa tayari mama ameshachukuliwa. Gari limepita hapa dakika 2. Oh shit, ingia kwenye gari twende. Ha. Karibu.
Alipoingia kwenye gari Mr. Zenchenten akapiga simu pale pale, akataja namba ya gari Inspector Found Stanley Road, Stanley Road CFU, akataja namba 8E586865.
要总部双喜是8158，看到头。
Ndio, narudia tena, piga kwa trafiki ya barabarani. Akaambia sana nashukuru. Kumbe hadi namba ulizishika. Alikuwa anamuona falafala, kumbe jamani mjanja alimaki na namba za gari akachukua saa ile ile. Kwa taarifa ishatolewa kwa trafiki ya barabarani na namba ya gari ishatolewa, na maana muda si mrefu hiyo gari itakamatwa.
双心，请说。
Wanasubiri majibu sasa. Haikupita muda, akaambia jamani, ile gari tumelikamata. Wakaelekezwa mahali pa kwenda faster. Ilo gari ambalo inasadikika jamaa, si inasadikika, aliona binti mmoja akiwa amemuingiza mwanamke kwenye gari na kuondoka naye, na wanahisi yule binti ni jambazi. Amemchukua mama na nia ni kumuua kwa sababu mwanaye wa kwanza ashauawa na wa pili ashauawa. Basi walifika pale mapema tu mjomba, dakika ile ile
他的朋友。
binti anajitambulisha kwa wale traffic kwamba ni nesi.
中安特勤组，辛苦啦，兄弟。
Jamaa, sisi ni CID.
阿谁啊？
Mwi Yisang na huyu ni Zain Senten, Mr. White ni Mr. Black. Binti ni mrembo.
我们是南极分学
Bibie, sisi ni CID kutoka SDPD.
太太
Tunaomba tukuulize maswali kadhaa na pia tunahitaji kulichunguza gari lako.
小姐，那位老太太是很重要的人，麻烦请你配合。
Tuna mtu muhimu sana tunamtafuta.
啊，带上车了，
万
Haya basi, go ahead. Naweza nikawaruhusu mkakague tu gari mkipenda.
我这里就不看吗？
谢谢。
Kwa mmoja tabaki mmoja binti maswali, mwingine alikuwa kukagua gari. Basi wakaingia gari la binti. Sasa jamaa alishuhudia kabisa kati mama anaingizwa kwenye ile gari. Namba ya gari ndio hii na gari ilikuwa rangi hii. Chungulia mna. Kafungua mlango. Alikuta hii maski zinatumikaga hospitalini mara kwa mara. Mama haonekani, lakini hichi kidude maski kinaonyesha kwamba katoka hospitalini muda si mrefu. Bibi young lady,
有没有说过你像一个白雪公
labda nikuulize, mrembo kama wewe unawezaje kutembea na hii maski?
主？
Wewe unatakiwa kuonyesha sura yako saa zote, watu waione ilivyo njema. Sasa hii maski unatembea naye nini? Na hii maski tumeikuta katika gari lako na inatumikaga hospitalini. Kidhibitisho tosha kwamba unajua mahali mama aliko. Mvaa tuone. Binti ambaye hapana, ni kwa ajili ya shughuli zangu binafsi.
老太太到底藏到哪里去？
Shakueleza mapema binti. Tueleze mama alipo.
其实大哥哥怎么看你，都像一个打工的。一个月多少钱？我的意思是，
Sasa namshikashika binti.
薪水多少钱？
Unajua naye kwa mademu ni mzoefu kweli huyu jamaa.
的话，我就不会把你。
Nataka uwe mkweli zaidi kwangu ili tusiende mbali. Tumalize mambo hapa hapa, maana ikishindikana tutaleteana matatizo mwisho kituo cha polisi. Binti ambaye nishakwambia ukweli wangu ndio huo.
你好好的。
Na ambao ukweli au sio.
警察局呢也不用去，什么东西都不用做。
Tukipeleka police station binti itakuwa ni swala lingine. Ni bora tumalizane. Namshikashika nini basi, unajua napenda wachumba.
我翻脸了，那我只好拿手铐把你手铐住了。
Kitu kimoja tu ni kupiga pingu sasa. Nataka kumpiga pingu. Che! Binti ni kicheche. Piga hadi askari pale barabarani. Piga traffic yote. He! Yaka sawa. Ha. Yisang ni noma. Nataka kuleta noma kwa Yisang. Yisang ni mkali. Kamkwida binti. Akainua juu kwa juu. Mr. White ashapelekwa chini. Yisa kamata binti pale pale. Akampiga pingu. Wacha kelele. He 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 he. Mwisho binti akaletwa sero.
不变啊。
Ana maringo mtoto wa kike huyo.
谁可以不让你睡觉？
Tutakuweka ndani, utakula, utakunywa. Hata usingizi utalala. Bora useme tu, tusikupe mateso.
我在跟你开玩笑啊！我没有在跟你开玩笑哎，这是个
Bwana nionaje mimi, unafikiri mimi ni mpumbavu? Hii kesi ni zito binti.
我就已经说我不知道了，不然你要我啊？
Binti alishasema, anasema nilishasema sijui chochote.
会变了，我咬你。
Anacheka cheka tu.
谁啊？姑娘，
Sasa afadhali umekuja man. Kaletoa msosi.
你现在就马上
Sishasema hali kichochote na maji hata kunywa hadi asema namba Sina maana hiyo. Ale ashibe atuambie kila kitu.
咬人类啊！
我们南区分局不能虐待犯人这一套。
Binti, sisi ni SDPD. Lakini tukiacha kule, wakati binti anajua maswali kwa binti Xing yule anayefanya kazi kule laboratory kule. Sasa alikuwa endelea kufanya vipimo sahihi kuhusu hiyo dawa inaitwa Dreamer. Haya madawa kulevya yakoje nini? Sasa akawa anachukua vitone fulani na cheki, yani ghafla tu nashangaa imebadilisha rangi yote imegeuka imekuwa blue. Sasa kata anafanya kwa bahati mbaya, unaona, akamwaga, akachukua hizi tishu akawa anafuta. Katika kufuta anashangaa inageuka ile tishu na kuwa ya blue. Ina maana kwamba hii tishu ina chembe chembe za hiyo madawa. Sasa akacheki, mbona hii dawa ikumwagikia hapa? Akakumbuka mtu alishika hichi kidubwasha, yani ile fuvu, alikuwa ni nani? Chinzaiten. Ina maana Chinzaiten mikono yake ina chembe chembe za madawa kulevya aina ya Dreamer. Sasa imetokaje kwenye mkono wake? Jasho lake lina chembe chembe za Dreamer. Kivipi? Hapo kidogo binti akapata mshtuko bila kupima.
你把他带去哪里？还有，
Huko binti anazidi kuhojiwa maswali.
你带走。
Mtoto wa kike mkorofi kweli. Akiulizwa anazomea. Lakini basi kumbe wakati ule ule babangu, sijajua binti ni nani hasa. Nje yako magari mengi sana alikuwa anakuja pale kituo cha polisi, afu ni magari ya ukweli. Magari ya ukweli, si mchezo. Cheki ngoma hiyo. Zikapaki gari hapo mzee mzima. Kama gari 20 30 hivi. Zikapaki nje kituo cha polisi. Ndio maana binti ana kiburi, maana ni mtu mkubwa binti. Anatoka kwa watu wakubwa. Ni mtoto wa kula. Alafu sasa babake sijui ni nani. Hebu ngoja. Wakati ile jamaa anapigwa simu na binti Yinsing, Yinsing naongea. Nataka nikupe ripoti niliyoipata muda si mrefu.
在天上
Nimegundua kupitia mikono ya Zainten, yani Mr. Chin Zainten,
有 Dreamer 的反应。
aina mahusiano na Dreamer. Jasho lake lina chembe chembe za Dreamer. Sasa huenda anafahamu. Akabasi mna shida, nitakuja hapo muda si mrefu. Sasa ndo akaona kumbe huenda uchali anafahamu na ni askari mgeni kaja jana tu. Nataka kumuuliza kitu akasikia Chen Zainten. Ndio mkuu. Na selection chief niko hapa. Nini mlichokifanya upumbavu wakubwa nyie? Naye kwamba mkamato binti, ubinti babake ni mkuu wa genge la Silent Genge. Babake na binti jambazi la hatari. Genge moja inaitwa Silent Genge. Sasa sijajua ni jambazi au vipi, lakini ni genge. So kila genge ni jambazi. Sasa ndio maana binti alikuwa akiwazomea. Sitaki nikwambie mengi kwa sababu tuna safari ndefu ya picha hii. Hiyo ni sehemu ya kwanza picha kali unaita The Combat Black and White, DJ Marphy ndani ya nyumba. Usikose mwendelezo wa picha hii inafuata.